Naam, hujambo na karibu mtazamaji wa Sessan Media. Hii ni Sessan Sport Point, chimbo ambalo tunakutana kila siku kupa zile habari za kimichezo zilizotokea, lakini pia ambazo zinatarajia kutokea. Kubwa zaidi ni mechi iliyochezwa jana, kombe la shirikisho barani Afrika, mnyama Simba akimkaribisha Orlando Pirates katika mechi iliyochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, mashabiki wakiwa wamehudhuria 60,000, I mean uwanja mzima, lakini mchezo huu ukaisha kwa Simba kupata ushindi mwembamba wa goli 1-0, goli lilofungwa na Shomari Salum Kapombe kwa mkwaju wa penalty. Lakini pia ratiba ya ligi kuu bara hii leo inaendelea. Kikubwa zaidi ni wewe kuendelea kukaa na sisi. Jina langu ni Ian Charles, lakini pia leo tutakuwa na mchambuzi wa soka Hamisi Mneka. Nikusihi tuendelee kukaa na sisi, na wadhamini wakubwa ni Sessan Skin Care Hani, ambao ni mafuta halisi na ambayo hayana madhara kwenye ngozi, lakini pia ni mafuta ambayo unaweza kutumia kama umepata na allergy, lakini pia umekuwa umetumia labda vipodozi vikakukataa, yanatumika kurudisha katika ngozi yako ya asili. Hao ndio wadhamini wetu hapa ndani, na mimi ni Ian Charles kama nilivyokuambia hapo awali, lakini niko na Hamisi Mneka. Kwa kuanza kabisa tutazungumzia mchezo wa jana, mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Orlando Pirates uliochezeka katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa Simba kushinda kwa goli 1-0, goli la mkwaju wa penalty lilofungwa na Shomari Kapombe. Hamisi Mneka, jana mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa kuvutia, lakini ni mchezo wa upinzani, mchezo wenye hamasa kubwa kwa mashabiki, hasa klabu ya Simba kuiona klabu yao ikifanya vizuri dhidi ya Orlando Pirates kutokea South Africa.
Ndio.
Kiufupi mchezo ulikuwa tension kwa timu zote mbili. Kwa namna walivyoanza Orlando, tulikuwa tunashuhudia kwamba wakianza na idadi ya watu wengi sana nyuma, kwa maana walikuja na malengo, inawezekana alama moja kwao ilikuwa muhimu zaidi, au ingetokea hata kama wangepata alama nyingine ilikuwa ni bora zaidi hapo, lakini hatukuona kwamba wakiwa kwenye kasikasi za kufanya mashambulizi ya mara kwa mara, ila tuliwashuhudia wakiwa katika mfumo wa kujilinda mpaka ilipotokea Simba akapata bao na wao tuliona wamefunguka kwa kiasi fulani ili kuja kuleta upinzani kidogo kwa klabu ya Simba. Kiujumla ni mchezo tough na Simba kupata matokeo dhidi ya Orlando tunabidi tuwapongeze. Tunafahamu Orlando katika mechi zao za makundi namna walivyocheza mechi zao sita, ni moja tu ambao wameweza kudraw, lakini zilizobakia zote wameshinda, tena wanashinda kwa idadi ya magoli mengi sana. Kwa hiyo ni moja ya timu ngumu sana.
Naam. Okay. Simba anapata ushindi mwembamba katika uwanja wa nyumbani. Je, hii ni picha gani ambayo tunaijenga anapoenda sasa kukutana na Orlando Pirates nyumbani? Nini afanye? Maana tulitegemea atapata ushindi mkubwa ambao utampa nafasi hata kama kule akienda akifungwa anapita na aggregate ya magoli. Kapata goli moja. Huu mchezo ambao unafuata, wewe unadhani utakuwa kwenye hali gani au Simba wamejiweka kwenye hali gani kwa kupata ushindi mwembamba?
Kiufupi bado ukitazama Simba na advantage ya tayari ana goli moja mkononi. Kwa hiyo tunampongeza kwa hilo, lakini kuelekea mechi ya marudiano na Orlando ambayo itapigwa kule South Africa ni changamoto kwa Simba. Ni changamoto kwa sababu gani? Tunajua mtu anapokuwa nyumbani kwenye home ground kuna favor fulani anazipata, lakini yote tunasema mpira ni mchezo wa makosa. Orlando kucheza nyumbani haimaanishi kwamba Simba moja kwa moja anaenda kupoteza mchezo. Kwa hiyo ni mchezo ambao bado uko wazi. Ni kocha Pablo Franco Martin na jeshi lake, nazungumzia klabu yake ya Simba, kitu gani ambacho anaenda kukifanya kama huku tu walituonyesha upinzani wa aina yake tukiwa kwenye dimba la Mkapa ambao tumeshuhudia Simba akifanya vizuri zaidi, timu zilikuwa zikiondoka na kufungwa magoli mengi. Tumeshuhudia juzi tu US Gendarmerie amekufa goli 4, ASEC Mimosas Berkane wanafungwa goli 1 hivyo, lakini wanaenda kucheza away na klabu ambayo yenyewe iko vizuri kwenye kufunga. Kama nilivyokuambia katika mechi za makundi walifunga yani nje ndani, mtu kwenye makundi walikuwa na magoli kama 15 na kwa hiyo ukiangalia ni timu ambayo inashambulia vizuri na ina access ya kufunga mabao mengi. Kwa hiyo kwa Simba nafikiri ni kocha Pablo Franco anaenda kucheza game ya aina gani yeye. Kwa hiyo kama tutaenda ku defense, lakini wakati huo tunashambulia kwa kushtukiza, kwa maana counter attack, Nafikiri ndio kitu sahihi kwa Simba. Lakini kama Simba ataenda kule moja kwa moja kusema tunashambulia, tunacheza open game, tunaweza tukashuhudia mabao mengi.
Mechi ya jana baada ya kuisha, kumekuwa na mitazamo ya watu wengi, kikosi kizima cha Simba, kila mtu akimtaja man of the match kwa siku ya jana. Kwa wewe ulivyoangalia mpira wa jana, man of the match kwako alikuwa ni nani?
Kuna mechi zingine hazihitaji mambo mengi sana. Kwangu mimi naweza nikamtaja man of the match Shomari Kapombe, maana kumekuwa na matatizo ya upigaji wa penalty kwenye klabu ya Simba.
Ndio. Ndio.
Nafikiri kwenye ligi msimu kama ulifuatilia klabu ya Simba wamekuwa wakikosa penalty nyingi sana. Kwa hiyo kila mchezaji anakuwa kwenye pressure ya aina yake katika kubeba jukumu zito kabisa la upigaji wa penalty.
Ndio.
Kwa hiyo ikitokea situation kama ile alafu mtu anachukua ile penalty kwamba watu 60,000 wote ambao wamekuwa jukwani na wale wachezaji wenzio 10 uwanjani wanakutazama wewe tu. Kwa hiyo kama unapiga vizuri penalty unapata goli, maana yake ndio umeamua mechi, umeweka tofauti ya matokeo katika timu mbili. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi Shomari Kapombe nampa man of the match. Kubeba jukumu zito kama lile, Watanzania walikuwa wanamwangalia tu pale Shomari atafanya nini ili kuihakikishia Simba kupata matokeo katika dimba la Mkapa.
Vipi kuhusu Bernard Morrison? Watu wengi walitegemea kwenye mchezo huu hata kuwepo, lakini akacheza. Watu wengi wamemzungumzia kwa mchezo ambao ameucheza jana, ni mmoja ya mchezo mzuri sana. Vipi kwako wewe asiwe man of the match?
Bernard Morrison ni mchezaji mzuri, tukiacha mambo yake ambayo alikuwa nayo, ni mchezaji mzuri, na hata ukiangalia jana penalty, yeye ndo amekuwa ametengeneza ile foul win ya penalty.
Ndio.
Ni mchezaji mzuri, tunamfahamu, lakini how come kwa mimi nimempa Shomari na si Bernard Morrison? Ilikuwa vizuri zaidi labda yeye angeenda angeamua mechi, angepiga ile penalty labda angeshinda. Nitarudi tu pale pale kusema kwamba kama unaweza kuibeba pressure ya watu wote, kuangalia namna gani unaweza ukaleta furaha mioyoni mwao kwa kuchukua jukumu la kupiga penalty, ni kitu kizito na kigumu sana ukizingatia mechi imekuwa na pressure kubwa ya aina yake.
Naam, mechi imekuwa na pressure kubwa ya aina hii. Ni Sessan Sport Point na jina langu ni Ian Chazi, niko na Hamisi Mneka kama ulivyotoka kumsikia hapo akizungumzia kuhusu mechi ya jana ya Simba dhidi ya Orlando Pirates. Lakini jana kuna michezo ambayo pia ilipigwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Pyramids wao walioalika TP Mazembe na mchezo ukaisha kwa suluhu ya bila kufungana, lakini Al Ittihad wao wakatoa pia suluhu na Al Tripoli bila kufungana, lakini Al Masry yeye alimkaribisha RS Berkane na kushinda goli 2-1. Matokeo ya kombe la shirikisho kama unavyoyaona hapo ni matokeo ambayo sio makubwa sana ya kutisha. Ni kila timu wanajikaza ili kuona wanasonga hatua ya nusu fainali. Kwa matokeo haya mpaka sasa hivi unaona timu gani ambayo zenyewe unazipa kipaumbele kuingia nusu fainali?
Binafsi tunasema kwenye michuano ya klabu bingwa ama michuano ya shirikisho Afrika, klabu zote ambazo zinaenda kule zinakuwa zimejipanga. Kwa hiyo hata ukishuhudia timu imepata ushindi mwembamba tunasema, au imepata matokeo ambayo nasema kwa namna moja ama nyingine bado yanaifanya mechi kuwa mpya. Kwanza inabidi uipongeze hiyo klabu, maana ni hatua ngumu, hatua ambayo kila timu inatamani kusonga mbele, maana tukitoka robo finali ni nusu nusu finali. Kwa hiyo kila timu yenyewe inahitaji kucheza hatua ya fainali, ikiwezekana hata kubeba kombe kabisa la shirikisho. Kwa hiyo tunashuhudia vilabu vyote hata ambavyo vina uwezo wa kufunga mabao mengi. Pyramids alikuja hapa Chamazi, tumeshuhudia kucheza na Azam ambao aliambulia tusare. Al Ahli Tripoli ambao nao walikuja walicheza na Biashara United, Biashara aliondoka na ushindi hapa, lakini mambo tu ya usafiri na kiuchumi ilishindikana klabu ya Biashara kusonga huko. Berkane tunawafahamu, wamecheza na ASEC Mimosas michezo ya mwisho ikiwa wameshinda goli moja, lakini huwezi ukasema kwamba tunashinda goli moja haimaanishi kwamba klabu ni mbovu. Hapana, huu ni ugumu wa michuano yenyewe, kwamba kila klabu iliyoingia kule sio kwamba imebahatisha, imejipanga vizuri kuhakikisha inapata chochote. Hao Berkane tunaozungumza ndio mabingwa watetezi wa michuano hii ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kutana na timu kama kina Al Ittihad, zingine ni zilitolewa tu kwenye klabu bingwa barani Afrika yenyewe ndio karudi kwenye shirikisho kama tunavyozungumza Simba. Kwa hiyo timu zikikutana sio kwamba ni bahati mbaya tumeingia kule, ni timu ambazo zote zimejipanga ziko vizuri. Kwa hiyo ndio maana unakuta klabu zinashinda kwa tabu, zinashinda kwa magoli machache sana. Kwa kila timu imejipanga. Ila all in all michuano ni migumu sana.
Kwa hiyo timu zote zinapigana kwa jasho la damu ili kuhakikisha zinasonga mbele katika hatua inayofuata.
Naam, mtazamaji wa Sessan Media, hii ni Sessan Sport Point ambapo ni chimbo la habari za kimichezo. Tunakutana kila siku ya wiki kukupa zile habari za kimichezo ambazo zimetokea na ambazo zinatarajiwa kutokea. Lakini ligi kuu Tanzania bara itaendelea kwa siku ya leo ambapo zitapigwa mechi mbili mida ya saa 10 jioni, muda huu ambao nitatoka hapa studio. Lakini mechi hizo ni Tanzania Prison wao watawalika Coastal Union ya pale Tanga, uwanja wa Sokoine Mbeya. Lakini Namungo FC wao watawalika Ruvu Shooting katika uwanja wa Ilulu Lindi. Hii ni saa 10 jioni. Ligi kuu Tanzania bara inaendelea hii leo na moja ya vitu vimekuwa vinawaumiza sana kichwa kwa msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara ni jinsi ligi ilivyo. Timu hazijaachana kwa pointi nyingi, ni kwamba ukifungwa mwenzako amepanda, ukifungwa umeshuka. Hii ni kumaanisha kwamba ligi kuu Tanzania bara inaendelea kuimarika na timu ziko serious sasa. Maana tumekuwa tukitegemea Simba anachukua kombe kwa misimu kadhaa, Yanga au Azam, lakini sasa hivi timu hizi ndogo zinaonekana zinakuja, zina pressure kubwa. Je, ni kuonyesha kwamba ligi kuu Tanzania bara imekuwa?
Ni kweli tunaweza tukazungumza hivyo, lakini pia nafikiri hii imesababisha kutokana na thamani ya ligi msimu huu.
Ndio.
Msimu ya nyuma ilikuwa mdhamini wa ligi pesa iliyokuwepo ilikuwa ni tofauti, na kwamba timu ambazo zilikuwa hata zikishuka daraja hamna chochote ambacho inaambulia.
Ndio.
Lakini sasa hivi tunaona ushindani umezidi, kwamba ligi imeongezeka thamani ya pesa, kwamba mshindi anaondoka na milioni 500. Hapo bado kuna pesa za SportPesa, kuna wadhamini binafsi wengine labda kwenye mambo ya jezi. Kwa hiyo kila klabu inatamani kujiona ikiwa inafanya vizuri sana. Kwa hiyo sasa hivi hata Yanga akiwa anacheza labda na Mtibwa, Simba anacheza na Coast, kwamba wenyewe wanatoa game tatu, sio kwamba kama tulivyozoea majiant kucheza na timu ndogo tayari shughuli tunampa point direct mpinzani. Tumeshuhudia sasa hivi Yanga ambaye hajafungwa msimu huu, lakini pale akiwa kwa Mkapa ameshindwa kupata matokeo, kwa maana mechi imeisha sare, wameambulia wamegawana alama 1-1. Tumeshuhudia Simba akitoa sare na Polisi, kitu ambacho miaka yote tulikuwa tunasema tu Simba Yanga kukutana na hizi timu, yani ndio ile Waswahili wanasema kunguru kumnyia mtu sisi habari, bali tu ni bahati hiyo, sio kwamba kunguru anamlenga kabisa mtu.
Ndio.
Kwa hiyo kilichopelekea ligi yetu kuwa ngumu nafikiri ni thamani ya ligi yetu, lakini pia timu zenyewe zinatamani kubaki. Hapo umemtaja Polisi, umehitaji Tanzania Prison ambaye kwa sasa hivi yuko katika red zone kabisa kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara.
Ndio. Ndio.
Ukimwacha Mbeya Kwanza, nafikiri ni yeye ambaye anafuata. Kwa hiyo ni zinapambana kuona namna gani zinajinasua ili zishuke daraja mwakani, ikiwezekana ziwepo katika mashindano haya. Tunasema ligi ni marathon, kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Tanzania Prison anapambana ili kuweza kutoka huko chini. Kwa hiyo leo Tanzania Prison itakuwa ni mchezo aina yake, mchezo mgumu. Kama jana tulishuhudia Mtibwa akifanya vizuri mbele ya Dodoma, lakini Kagera mechi yao. Kwa hiyo tunaona ni ligi imezidi kuwa tough kutokana na thamani ya ligi yenyewe. Hicho ndio kumepelekea zaidi kuwa ligi yetu tamu ama ngumu zaidi kuliko misimu iliyopita.
Naam, hiko ni kipute cha hapa nyumbani na mdhamini mkubwa ni Sessan Skin Care Honey. Haya ni mafuta ya asili kabisa yaliyotengenezwa na asali, mafuta ambayo yanaweka ngozi yako katika uhalisia na yanaacha na ule uhalisia halisi wa ngozi yako. Lakini pia kama wewe ushawahi kutumia vipodozi vya ngozi vikakuathiri, labda una allergy, unaruhusiwa kutumia Sessan Skin Care kwa ngozi yako iwe kwa ili ngozi yako iwe imara zaidi. Sasa kikubwa zaidi tuachane na michezo ya hapa nyumbani, tuelekee katika kipute cha kimataifa. Hii tunapenda kuita ni second league ya kibabe. Ousmane Dembele katika michezo 7 ya mwisho ya La Liga msimu huu dhidi ya Valencia na assist Athletic Club ana goli na assist 2, Osasuna ana assist 2, Real Madrid ana assist 2, Sevilla ana assist 1 na Levante. Ousmane Dembele mpaka sasa hivi tunamweka kwenye kundi gani la wachezaji?
Kwangu mimi Ousmane Dembele ni mchezaji bora, ni mchezaji mzuri kama tunavyosema wachezaji wazuri.
Ndio.
Kwa sababu gani? Dembele ana kitu na ndio hicho ambacho amekionyesha, japokuwa kuna wakati mashabiki wa Barcelona alikuwa hamuelewi Ousmane Dembele kwamba kutokana tu, sio kwamba hajui kucheza mpira, ila kutokana na klabu ilishuka kiuchumi, Na yeye alitakiwa apunguze mshahara wake baada ya kugoma.
Ndio.
Kwa hiyo wakaona kama hana uzalendo na klabu yao. Kwa hiyo Ousmane Dembele akipata nafasi ya kuingia alikuwa anamzomea, lakini kitu kizuri na cha kushangaza, Ousmane Dembele alikuwa atumii mdomo kuwajibu, alikuwa anatumia miguu yake. Rejea mechi ya ambayo amecheza na Madrid pale Camp Nou, alikuwa anazomewa pale Bernabeu, alikuwa anazomewa, lakini alichokifanya yenyewe mashabiki inabidi tumpongeze. Ukiangalia katika mechi ambazo amecheza si mfungaji sana, ila ni mpishi sana mzuri wa mabao. Kwa hiyo takriban ana assist kama 13, 11 pamoja na magoli yake. Kwa hiyo ukimwangalia ni mchezaji wa daraja zuri, mchezaji ambaye ana kitu, tukiacha mambo ya injury, Ousmane Dembele namuona kabisa ni mchezaji ambaye yuko kwenye best performance msimu huu hapa.
Leo Barcelona wanashuka dimbani kuvana na Cadiz majira ya saa 4 usiku. Barcelona ametoka kupoteza mechi ya Europa League UEFA ndogo baada ya kufungwa na Frankfurt ya Ujerumani.
Frankfurt.
Watu wengi walikuwa wanaipa nafasi kubwa sana Barcelona kuchukua kombe hili. Imekuwaje Barcelona anapoteza kombe hili la Europa? Kwa sababu ni moja ya timu ambayo ilikuwa ni kubwa inaangaliwa sana.
Kwanza itabidi wapongeze Frankfurt kwamba waliweza kuzima njia, I mean kuziba njia ama mianya ya mpira kutoka kwa klabu ya Barcelona kwa wachezaji wa bahati.
Ndio.
Angalia mtu kama Pedri amekuwa akizungumza kila kukicha kwenye klabu ya Barcelona, lakini mechi ya Frankfurt alikuwa azungumzi sana. Kwa sababu gani? Alitegemea mipira labda itoke kwa Sergio Busquets, kitu ambacho Frankfurt walikiwin ni walizima hizo njia. Kwa hiyo Busquets akawa apeleke mipira kwa wakati kwa Pedri ambaye huenda yeye afungue sasa ndio ifikie kina Ferran Torres labda kina Auba. Kwa kwanza ni pongezi kwa Frankfurt waliweza kuizima Barcelona. Lakini swala la Barcelona kutolewa tunasema ni mpira. Kila timu ambayo imeenda kule kwenye Europa sio kwamba zilikusudia zishiriki ile michuano. Kwa hiyo ni ugumu aina yake. Barcelona ameanzia UEFA, Frankfurt yenyewe ameanzia UEFA. Kwa hiyo kila mtu ambaye anakuja kule ndio ile tunasema tumemkosa au acha tupambanie huku kwingine. Kwa hiyo ni pagumu, lakini ni kuna ugumu aina yake. Kwa hiyo yote ya yote Barcelona amepoteza mchezo. Sio kwamba ni mbovu au nini. Ni mchezo tu, mpira wa makosa, na siku hiyo Frankfurt aliamka vizuri ndio akapata matokeo.
Naam. Siku hiyo Frankfurt ameamka vizuri na kupata matokeo hayo. Ni maoni yake Hamisi Meka, mchambuzi wa soka. Barcelona anakutana na Cadiz. Matokeo aliyopata Europa League tunaweza mchezo aliocheza na Frankfurt tunaweza tukaulinganisha na mchezo huu ambao anashuka leo dimbani saa 4 akikutana na Cadiz katika ligi ya La Liga.
Nafikiri ni kama Xavi akiwa ni kocha wa Barcelona, yeye anachotakiwa kukivaa sasa hivi kwamba hatupo Europa League na tumerudi katika michuano ya ligi. Kwa hiyo matokeo ya Frankfurt anaweza kayabeba kama somo kwamba tulipoteza kwa aina gani ya matokeo tuliyopata na nini tunatakiwa tukifanye kama wachezaji na benchi zima la klabu. Nafikiri itakuwa ni mchezo wa aina yake. Ukiangalia kwenye msimamo wa Barcelona sasa hivi yuko nafasi ya pili, ya tatu anacheza hapo, na ligi inaelekea kuisha. Takriban mechi zimebaki mechi 7 kila timu. Kwa hiyo nafikiri Barca anatamani kufanya vizuri ili mwakani aweze kurejea katika michuano ya UEFA Champions League. Ni mchezo mgumu kwa Cadiz na ni mchezo mgumu kwa Barcelona. Ligi ya Spain nasemaga sometimes hainaga mkubwa mdogo kama ligi zingine tu. Siku ukiwa kwenye form mtu anakutandika kweli. Kwa hiyo Barcelona na Cadiz nashuhudia mchezo mzuri. Kwa hiyo Barca tulichokifanya hapo ndo nasahau matokeo yaliyopita, alafu tunachanga karata zetu upya katika ligi ambapo ndo leo saa 4 anashuka kucheza na Cadiz.
Naam, hii ni Sessan Media na hii ni chimbo la kimichezo la Sessan Sport Point ambapo tunakutana kupeana habari za kimichezo na mdhamini wetu mkuu ni Sessan Skin Care. Haya ni mafuta ya asali, mafuta ambayo yanaipa ngozi yako uang'avu na uasilia unabaki pale pale. Mpaka sasa vinara wa mabao pale La Liga ni Karim Benzema mwenye magoli 25, Di Thomas mwenye magoli 15, Unal mwenye magoli naye 15, Vinicius Junior mwenye magoli 14, Iago Aspas mwenye magoli 14, Juanmi mwenye magoli 14, Joselu mwenye magoli 13, Correia mwenye magoli 11. Mpaka sasa Barcelona hajaingiza mchezaji yoyote kwenye ufungaji pale La Liga. Ni kwamba Barcelona ndio ile bado inajitafuta, inajijenga.
Ni kweli unaweza kuzungumza hivyo.
Labda Barcelona tungewasema ni baadhi ya timu ambayo inakuja kucompete kwenye kiatu cha maana ufungaji bora. Labda wale wafungaji wao ambao sasa hivi tunaona wanafanya vizuri kama Auba angeanza msimu mzima na Barcelona, huenda angekuwepo chachu mojawapo ya ushindani kwa Karim Benzema, kina Vinicius Junior na kina Thomas, wote ambao umewasema.
Ndio.
Kwa nini Barcelona haiko? Nafikiri inajieleza. Barcelona iliyokuwa chini ya Ronald Koeman ilikuwa kushinda sio kitu yani kinakuja kila siku, lakini ni tofauti sana. Barcelona ya Xavi sasa hivi ina uwezo wa kufunga goli 4. Kwa hiyo nafikiri ni Barcelona mbili sasa hivi tumezikuta, Barcelona ya Ronald Koeman na Barcelona ya Xavi. Kwa hiyo ukiuliza swali la kwa nini Barcelona hawana top scorer mpaka sasa hivi kwenye timu yao katika hiyo list uliyoitaja, ni kutokana na namna gani Barcelona huko nyuma ilikuwa inapitia ambayo inayopitia. Nafikiri kama Auba angeanza vizuri.